Kama ilivyo kwa waumini wa dini tofauti tofauti, madhehebu na imani tofauti tofauti, huwa wanamsemo wanasema hakuna kama Mungu na huwezi kulinganisha kitu chochote na Mwenyezi Mungu. Tunaamini na tunakubali hilo. Lakini pia huku katika Uswahili ama misemo ya Kiswahili, na wao wana msemo wao maarufu sana ambao kiuhalisia una make sense. Huwa wanasema nani kama mama? Swali hili halijawahi kupata jibu la fulani ni kama mama, hapana. Kwa sababu mara nyingi na wao huwa wanakuwa na jibu lao la kwamba hakuna kama mama. Hii ni kutokana na ile sacrifice ambayo mama aliitoa kwa mtoto wake. Unajua, kutembea na kiumbe miezi 9, hapo Mwenyezi Mungu alionyesha ukuu na utawala wake, uweza wake na upekee wa Mwenyezi Mungu, kwamba mwanadamu atakaa katika tumbo la mama yake miezi 9, wengine na zaidi, na akaja kuzaliwa. Hata wanaozaliwa chini ya miezi 9, lakini mama anakuwepo pale kuhakikisha mtoto anakuwa salama, anakuwa makini kumlinda na kuhakikisha kila kitu cha msingi anakipata. Vivyo hivyo, ni rahisi zaidi kuona mtoto akiwa na mama, baba hajulikani, lakini ni ngumu sana kupata mtoto bila mama. Ni vigumu mno, kwa sababu hata kama alifariki mtoto akiwa mchanga kabisa, tunaamini kulikuwa na mama. Japo tunaweza tukaamini kwamba hakuna baba ila mama, mtoto alipatikana, kwa sababu watu wana njia nyingi sasa za kupata watoto, kutungisha ujauzito na stuff kama hizo, lakini kwa mama ni lazima apatikane. Hii ndio kitu iliyomsukuma zaidi Makonde kwenda kuona thamani ya mwanamke, kuona thamani ya mama ambaye tunajua Harmonize anaitwa Baba Zuu Konde. Ni kitu ambacho kiuhalisia ni kitu kizuri, kinacholeta hamasa na furaha zaidi, kwa sababu kuona baba anatambua thamani ya mtoto na kukubali kuacha vitu vingi sana kwa ajili yake ni ishara kubwa ya ukomavu wa akili, lakini pia kukua kwa mtu mwenyewe. Sasa mapema leo, star wa muziki wa nchini Tanzania, huyu ni star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize Tembo Jeshi himself, maarufu kama Bakhresa vile vile, akiwa akinasherehekea siku yake ya kuzaliwa, wengi of course tunafahamu walimtakia heri na nimeshakujulisha katika siku yake muhimu kabisa, na walimuishi vitu vingi sana, wengine kumwandikia maneno mazuri ambayo kiuhalisia ni haki yake. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa mtoto wake Zuu Konde, na yeye pia ameandika kumtakia heri baba yake. Sasa baada ya posti ya Zuu Konde ambayo aliandika maneno mazuri kabisa, Harmonize na yeye ameweka comment pale chini huku akimtarget moja kwa moja mzazi mwenza na akisema kabisa aliyeandika hapa ni wewe Mama Zuu, ambaye anaitwa Official Chantel. Wengi tunamfahamu huyu ni mwanamke ambaye kwa namna moja ama nyingine amebeba jukumu la kuishi na mtoto wa Harmonize bila kelele, bila maneno ya namna yoyote ile. Kwanza ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa kwenye ukurasa wa mtoto wa Harmonize Zuu Konde ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: Happiest birthday daddy. Thank you for everything that you have given me. You are always been there for me as a dad and a best friend as well. There is no other bond like ours. I love you daddy. Akamtagi Harmonize. Maneno mazuri kabisa yenye maana kwamba furaha kubwa katika siku yako ya kuzaliwa baba. Asante kwa kila kitu ulichonipatia mimi. Umekuwepo kila ninapokuhitaji. Umekuwa nami baba muda wote, na umekuwa baba bora na rafiki vile vile. Hakuna mnyumbuliko, hakuna bond kubwa kama ya kwetu. Yani hakuna muunganiko ulio mzuri kama wa kwetu. Ninakupenda baba Harmonize. Sasa Harmonize akaja akaandika ujumbe na akacomment kwenye hiyo picha akasema, Mama Zuleka, thank you for touching my life. Kwa maana ya Mama Zuleka, asante kwa kugusa maisha yangu. Sasa hapa ndo akatandaza kigazeti fulani chenye ujumbe wenye hisia na zawadi ndani yake. Anasema najua Zuu, kwa maana ya Zuleka ambaye ni mtoto wake, najua Zuu hawezi kuandika haya yote, ila hii ina maana kubwa sana kwangu. Akisha kuwa mkubwa ataona na kujua kwa kiasi gani ulitamani wazazi wake tuwe pamoja. Ingawa ukipanga na Mungu mtukufu anapanga kama ilivyo wazi. Kumradhi, najua ingawa ukipanga na Mungu mtukufu anapanga ya kwake. Kama ilivyo wazi, Hatujawahi kuwa wapenzi kihivyo, but I promise you, maisha yamenifundisha kukuona wa thamani na ninastahili kubadili maisha yako kama ulivyofanya niitwe baba. Okay, car and house, business vipo mikononi mwangu. In 2 months, inshara huwezi zaa na Konde ukawa unatia huruma. Hata nisipokuwa na hela, watu wananipenda sana, siwezi kushindwa vitu vidogo. You are next boss lady. Hapa sasa amekuja kutoa mfano Harmonize kwa vijana sasa sisi, lakini pia wazazi wengine kwamba ifike mahala sasa kuwaheshimu watu ambao wametuzalia watoto ama wametupatia watoto, kwa sababu ukiangalia kiuhalisia Zuu kwa umri wake asingeweza kuandika maneno yale ambayo yapo katika ule ujumbe wa kumuishi baba yake katika siku yake ya muhimu kabisa ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa. Basically ni ngumu kabisa, yani ni ngumu ya huwezi ukapata mtoto mdogo mwenye umri kama wa Zuu akaandika ujumbe kama ule pale. So kitu gani ambacho kimemfanya Harmonize aguswe zaidi ni kutokana na ukweli kwamba yeye mwenyewe amefurahishwa na hiki kilichoandikwa, lakini pia ameweka wazi kwamba licha ya yote yaliyojitokeza, yeye anaamini kwamba ukubwa sasa umemfunza, maisha yamemfunza na yamemtambulisha ni yupi mtu sahihi ambaye anatakiwa kuishi naye. Amemwahidi Mama Zuu kwamba gari pamoja na nyumba, lakini pia na biashara nzuri ni vitu ambavyo vipo mikononi mwake. Hivyo ni kitu ambacho kinafuata muda si mrefu kwa mzazi mwenza ambaye ni Mama Zuu. So tutarajie kuona jambo lolote hivi karibuni kutoka kwa Harmonize kwenda kwa mzazi mwenza, kitu ambacho kiuhalisia binafsi naona itakuwa ni ishu njema sana na ni funzo kubwa sana, kwa sababu kiuhalisia mtu ambaye amekuzalia mtoto si mtu wa kumbeza wala kumdharau kama watu wengine wanavyochukulia. Si mtu ambaye unaweza ukamchukulia poa poa tu. Hapana, ni mtu ambaye of course anastahili heshima kubwa sana na thamani kubwa, na ndio maana nilianza na ule usemi wa Waswahili pale mwanzo ambao wanasema hakuna kama mama. Hakunaga kama mama. Ni kitu ambacho kiuhalisia kila mmoja anatakiwa kufahamu na kutambua wazi kabisa kwamba mama ana thamani yake kubwa na anatakiwa kuheshimika na kuthaminika vile vile. Harmonize ametuonyesha mfano kwamba yule ni mzazi mwenza na anatakiwa kupewa heshima, na ukizingatia ni mwanadada ambaye kiuhalisia, kiukweli amejaribu kuwa kimya kipindi kirefu. Harmonize ana fight na Sara kisa mtoto wake, bado amekuwa kimya. Harmonize akimuhitaji mwanae tunamuona ana hang out, anafurahi na mtoto wake, mambo yanaenda. Huenda pia imechangizwa sana na mwamba yeye mwenyewe Jeshi kuwa na mapenzi kwa mtoto wake, kupenda mtoto wake na kufurahi kuwa naye karibu. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwenye YouTube channel ya Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.